E bana, mambo vipi? Mambo vipi? Bado tupo katika dirisha la usajili. Karibu sana kwenye Ngale Sports. Usisahau kusubscribe. Tuzungumze leo kwenye swala zima la usajili na kile ambacho kimejitokeza kwa baadhi ya timu haswa upande wa Yanga. Tuitazame kidogo, tuwatazame wachezaji ambao walihitajika Simba, Yanga wakawawahi Simba kwenda kuwapata hao wachezaji na wamefeli kwenye kikosi cha Yanga mpaka hivi ambavyo tunazungumza. Yaani kitu ambacho ufahamu kwenye dirisha la usajili kuna wachezaji ambao labda Simba wanaanza kuwataka afu Yanga wanawahi kwenda kuwachukua, ama Yanga wanawataka afu Simba wanawahi kwenda kuwachukua. Ishawahi kutokea kesi nyingi mbalimbali ambazo tumeshuhudia wachezaji mbalimbali wakienda kwenye timu ambazo hazikuwa chaguo la kwanza ambao limewataka ama limewapelekea interest kwa mara ya kwanza. Mfano, kabla ya kuanza wa mwaka huu Rally Bwalya wakati anajiunga na Simba, timu ya kwanza kumtaka ilikuwa ni Yanga. Wakati huo Yanga wanachama, wakati huo Simba wanachama wakasikia taarifa kwamba kuna mchezaji huyo anakaribia sifa zake kama Chama ambao Yanga wanakaribia kumnasa. Simba chap wakawahi Zambia wakaenda kumchukua Rally Bwalya, ndio tukamuona Rally Bwalya akiwa kwenye kikosi cha Simba kwa ule muda ambao anautumikia. Chaguo la kwanza lilikuwa ni Yanga, lakini Simba waliwahi kumuhitaji Carlinhos ambao wao walikuwa ni timu ya pili, wakawahi Angola, lakini Yanga kwa wazidi ujanja wakafanikiwa kumnasa Carlinhos do Carmo kwenye kikosi chao na akaendelea kucheza. Kwa haya maswala ya Simba waliwahi I mean Yanga waliwahi kumtaka Banda, I mean Fabrice Ngoma, Ngoma ghafla Ngoma akajiunga na Simba badala ya kwenda Yanga. Banda pia imewahi kuhusishwa na timu zote mbili, lakini pia kaenda kucheza Simba. Kwa hiyo tuwaangalie wachezaji ambao kwa dirisha kubwa walihitajika na timu ya Simba, wameenda Yanga, wameshindwa kupata ama kuperform vizuri. Na kukumbusha, hii ni Ngale Sports, usisahau kusubscribe, bonyeza hapo alama ya kengele, mwambie na mwenzio kuna uchambuzi wa mambo mbalimbali yanaendelea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Wachezaji ambao walitakiwa Simba alafu akaenda Yanga akakwama ama akafeli kwa dirisha kubwa ambalo limemalizika kuelekea dirisha dogo ambalo linakwenda pia kumalizika ni Bala Musa Conte. Balla Conte Simba ndio ilikuwa timu ya kwanza kumtaka kutoka CS Sfaxien ya kule Tunisia, lakini sivyo bahati hakuwa amini Yanga wakawawahi wakawazidi ujanja Simba, wakawazidi maarifa, wakamsajili Balla Conte, kiungo ambaye anacheza kama kiungo wa kati pale eneo la midfield, na ukimwangalia muda mwingi ambao timu ikiwa haina mpira anatakiwa kufanya kazi kubwa, lakini pia muda mwingi timu ikiwa ina mpira anatakiwa kufanya kazi kubwa akiunganisha timu pale ambapo inamiliki, lakini pia pale ambapo timu inakosa kumiliki mpira. Akajiunga na Yanga akatambulishwa, yule ambaye alichukua hisia za walio wengi sana, lakini mambo hayakumwendea vizuri kwenye kikosi cha Yanga. Huyo ni Musa Balla Conte ambaye tetesi ama taarifa mwanzoni zilimuhusisha kwenda Singida Black Stars kwa mkopo, lakini mpaka tunavyozungumza bado yupo kwenye kikosi cha Yanga, zikiwa zimebakia siku chache sana kabla ya dirisha dogo kufungwa, lakini haonekani kama ni mchezaji ambaye muda mwingi anapata nafasi ama atapata nafasi kwenye kikosi cha Yanga chini ya kocha Pedro Gonçalves kutokana na kile ambacho anakionyesha. Kwa sababu pia kuna viungo wengi katika hilo eneo. Tumeona Duke Abuya amefanya vizuri, tumemwona pia Damaro Camara akiongezwa kwenye eneo la midfield akitokea Singida Black Stars ambaye anatengeneza mazingira rafiki zaidi kwa wao wawili kucheza kuliko Balla Conte kucheza, japo tumemwona pia katika mchezo jana dhidi ya wale Dodoma Jiji. Mchezaji wa pili ambaye Simba walionyesha interest ya kumtaka alafu Simba wakamwahi na kufanya vizuri ni Celestin Ecua. Yes, Celestin Ecua, raia wa Ivory Coast na Chad ambaye alitumikia timu ya taifa ya Chad. Simba waliwahi kumtaka Celestin Ecua ambaye alionekana kuwa anashambulia kutokea pembeni, winga ambaye ana kasi sana, anaweza kufunga alivyokuwa anaonekana kwenye video zake hapo kabla. Yanga akasema ah, huyu atakuwa mzuri sana, wakamfuata wakamwahi wao kabla ya Simba, lakini mambo hayakumwendea vizuri. Kwanza kabisa ni winga wa kushoto.
Anapenda sana kucheza kushoto kuliko kulia, lakini ameingia kikosi cha Yanga muda mwingi anapata game time, lakini ni upande wa kulia ambako hiyo ni sehemu ya position yake ya pili kwa ubora kwenye uchezaji wake. Yaani kwa mfano mtu ambaye amezaliwa anatumia mkono wa kulia kwenye kuandika, alafu akatrain kutumia labda mkono wa kushoto kwenye kuandika, uandishi wake wa mkono wa kulia na kushoto huwezi kuwa sawa sawa. Kuna mmoja utakuwa unapendeza zaidi, kuna mwingine utakuwa unapendeza kidogo. Ndicho ambacho kimemtokea pia Celestin Ecua kwenye kikosi cha Yanga kwamba ameingia Yanga, Yanga ambayo imetoka kuchukua ubingwa, Yanga ambayo ina performance bora kiwanjani, lakini yeye hajawa na wakati mzuri haswa kwenye yale matendo, matukio muhimu ikiwemo muda gani ambapo anatakiwa kuachia mpira, lakini pia anaufanya maamuzi yake ya mwisho pale ambapo anavuka kwenye nusu ya timu pinzani, hajawa na wakati bora. Huyo ni Celestin Ecua ambaye alihitajika na Simba, lakini Yanga wakamwahi na mambo hayakumwendea vizuri kwenye dirisha kubwa la usajili la mwezi wa sita wa saba pale tunachozungumzia hapa. Mtazamaji wa Ngale Sports, pia mchezaji mwingine ambaye mambo hayakumwendea vizuri ni Mamadou Amini Dumbia, ambaye yeye hakuwa na wakati mzuri sana. Dumbia ambaye Yanga wamemtema ama wamemtaja jina kama kiungo AI, midfield AI ambaye anapasia vizuri, utulivu wa hali ya juu na matukio mengine mengi mazuri ambayo anatakiwa kuyafanya, lakini mambo hayajamwendea vizuri kwa sababu kwanza muda wa kucheza umekuwa mchache, lakini pili muda ambao alimpa kwa ajili ya kumtazama umekuwa haujatosha. Yaani ni kama vile Yanga wanaona wanachelewa kwake yeye kumpa muda mwingi wa kucheza, wakati hapo kabla miongoni mwa timu ambazo zilitajwa kuinasa kuitaka kupata huduma yake walitajwa pia Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mambo ya utani wa jadi haya, utani wa jadi umekuwa mzuri sana, hasa unapokuja kwenye swala la usajili, kwamba hata ya mambo yalianza miaka mingi sana tangu miaka ya mabibi na mababu huko zamani, wakati hizi timu za Simba na Yanga zinaanzishwa. Huyu ni mchezaji mwingine ambaye alihitajika kwa upande wa Simba akaenda Yanga, mambo pia hayajakubali. Wachezaji wote hawa kwenye hayo maeneo tumeona maingizo mapya akiingia kwenye kikosi cha Yanga, akiingia Allan Okello la kushambulia, akiongezeka Damaro kwenye eneo la kiungo kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa hapo kwa upande wa Dumbia tumeshuhudia nyota mbalimbali wakiendeleza ubora wao kina Mudathir haya baada ya kutoka ya majeraha na mazingira mengine. Kwa hiyo inakupa picha kwamba kuna wakati kwenye usajili sio lazima ukamwangalie jirani anafanya nini ama jirani ana kipi bora. Ufanya kulingana pia na mahitaji yako, inaweza kukufanya kuwa na wakati mzuri zaidi kwa hao wachezaji, kitu ambacho kwa Simba na Yanga imekuwa kama sehemu ya utamaduni pia kutazamana sokoni wanafanya kitu gani. Hao wachezaji pia licha ya kushindwa kufanya vizuri kwenye kikosi cha Yanga, hata kwa sasa wakienda kwenye kikosi cha Simba hawatoweza kufanya vizuri, na sababu ni hizi hapa. Sababu ya kwanza ni namna gani ambavyo pressure hizo timu iko kubwa sana, kwa maana pressure ya Simba iko juu sana, wanahitaji kupata ushindi kwa michezo yao, wanahitaji kuperform vizuri, na ukiangalia performance zao hazijawa bora sana katika hilo eneo, na pia Simba wameshasajili wachezaji wengine kwenye hayo maeneo. Kwa mfano kwenye eneo la winga tumemwona Libasse Gueye, tumemwona Anicet Oura akiingia, pia eneo la katikati ya uwanja Clatous Chama ameingia tayari. Hii yote ni kwenda kuziba ama kupunguza ile pressure ambayo walikuwa wanakutana nayo, kwamba maingizo, mahitaji yao ya mwanzo ambao waliyatamani kuwa nayo kwenye timu yao hayakuweza kuingia kwenye kikosi moja kwa moja kutokana na changamoto za kusekiwa madili wakati wanazungumza na hawa wachezaji. Lakini sababu ya pili, mbali na form za hawa wachezaji, kocha aliyekuja tayari na mipango yake tofauti. Steve Barker wa Simba ana mipango yake ya tofauti, sidhani kama anawafikiria tena wachezaji ambao Simba aliwahi kuwahitaji alafu hawakuwapata ambao pia wafanye vizuri kwenye timu ambayo wapo ama wamekwenda kucheza. Ukiangalia kwenye hayo mazingira unaona kabisa na kocha Steve Barker kwa namna amefikiria tofauti kabisa kupata nyota ambao wana high height kubwa kwa maana ya warefu, lakini pia wanahitaji kufika kwa maana kujituma kiwanjani, wachezaji ambao wana njaa ama utu wanataka kufanikiwa. Hii yote inatoa picha kwamba ni ngumu sana kuwaona hawa wachezaji pengine kama Simba wanaweza kuwarudia kwa mara nyingine ili kuwatumia kwenye hilo eneo au kwenye hayo maeneo ambayo wanacheza kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye dirisha kubwa.
Nikukumbushe tu mtazamaji kwamba hii ni Ngale Sports na usisahau kusubscribe hapa, tunakupa visa na mikasa, lakini pia taarifa nyingi nyingi kuhusiana na masuala ya usajili. Karibu.